Mhubiri wetu wa leo Frank Lusajo, na Bwana awe pamoja nawe katika jina la Yesu.
Haleluya. Wakati tumesimama hivyo hivyo, ni nyimbo tunaifahamu, natamani tuimbe. Inaimba twakuabudu wewe ni Mungu. Yes, tuongeze sauti. Umeketi mahali pa juu palipoinuka, wewe ni mfalme. Turudie tena. Bwana twakuabudu, twakuabudu, wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Ndiyo Bwana, wewe ni mfalme. Bwana Yesu umeketi, umeketi mahali pa juu, wewe ni mfalme. Umeketi mahali pa juu palipoinuka, wewe ni mfalme. Baba yangu mfalme mwenye enzi na uweza wote ni wako wako mfalme. Tazama ni wanao ambao tumesimama tena mbele ya uso wako, mbele ya madhabahu hii takatifu ambayo uliichagua kwa ajili ya kututengeneza Bwana, uliichagua kwa ajili ya kutuongoza, uliichagua madhabahu hii kwa ajili ya kutufanya vile ambavyo unataka na kutamani. Baba, nasi watoto wako, kwa sababu ulitupa hiyo neema ya kuwa mahali hapa, basi tumefika kuendelea zaidi kukusikiliza, kuendelea zaidi kuyasikia yale ambayo unatamani tuweze kuyaishi na kuyafanya katika dunia hii mfalme. Asante kwa ajili ya watoto wako, asante kwa ajili ya uwepo wako, asante kwa ajili ya nguvu zako. Roho Mtakatifu, naendelea kukushukuru kwa sababu umeketi mahali hapa. Umeketi, uwepo wako upo, uwepo wako uko na sisi. Tazama ni wakati ambao wa neno Bwana, tunatamani zaidi kuyasikia yale ambayo unatamani ili yakatusaidie katika maisha yetu ya kila siku. Baba, utukufu ni wako wako, heshima na uweza. Yote atakayofanyika hapa ni kwa ajili ya ufalme wako. Ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, kila mmoja aseme amen. Unaweza kuketi, mpigie Yesu makofi mengi. Bwana Yesu asifiwe. Msalimie jirani yako, yamkini tangia umefika hapa saa 4 umekaa na jirani yako kama matofali yanavyopangwa yanavyojenga nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Msalimie jirani yako, mwambie jirani Bwana Yesu asifiwe. Mpe mkono, Bwana Yesu asifiwe. Nimefurahi kukaa na wewe leo. Umependeza. Ila kama hajapendeza mwambie Bwana akutie nguvu ili upendeze tena Jumapili. Namshukuru sana Mungu kwa neema na nafasi ambayo amenipa kuweza kusimama siku ya leo mbele ya watakatifu hawa, watoto wake. Mungu wa mbinguni na azidi kutukuzwa. Lakini pia namshukuru sana baba yangu na mama yangu kwa kunipa nafasi ya kusimama na kuniamini. Mungu wa mbinguni sana awabariki baba na mama. Lakini pia namshukuru sana Mungu kwa ajili ya wazee wetu wa kanisa ambao wanafanya kazi ili sisi au ili kanisa liendelee kusimama katika ubora ambao Mungu anautaka. Wazee wa kanisa, Mungu wa mbinguni awabariki sana. Lakini pia nashukuru sana Mungu kwa ajili ya mashemasi ambao wameendelea kusimama kwa ajili ya kanisa, kusimama katika nafasi ambazo Mungu amewaamini. Mungu awabariki. Lakini ya mwisho ni kushukuru wewe ambaye umefika ibadani siku ya leo. Mungu wa mbinguni azidi kukukumbuka kwenye maisha yako yote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Frank Lusajo, mimi ni mtoto wa hapa Patmo. Haleluya. Na ni wa hapa, nitaendelea kuwa hapa. Na Mungu akinisaidia na maisha yale mengine yatakuwa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya. Kuna watu wameelewa, nimesikia amen. Tutaenda kujifunza kichwa cha somo kinachosema iokoe dunia kwa kuishi njia za Mungu. Iokoe dunia kwa kuishi njia za Mungu. Naomba tusome kitabu cha Mwanzo ile sura ya 6 na ule mstari wa 12, alafu ukishasoma utulie hapo hapo.
Imeharibika, maana kila mwenye mwili amejiharibia njia yake duniani.
Naomba urudie. Rudia tena kwa sauti, anza Mwanzo 10.
Mungu akaiona dunia, na tazama imeharibika, maana kila mwenye mwili amejiharibia njia yake duniani.
Asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanajiografia na watu ambao wamewekeza muda wao mwingi sana kufanya utafiti wa mambo ambayo huwa yanatokea duniani. Kuna wanajiografia moja walifanya utafiti na wakatoa hii comment ambayo naenda kuzungumza, wakasema dunia hii tulionayo au dunia hii tuliyoko sasa hivi ni dunia ambayo imesababishwa na vitu vingi sana. Hii miamba ambayo tunaiona au hii maji tunayoyaona, hii ardhi ambayo tunakanyaga, wakasema imesababishwa na vitu vingi sana. Kati ya vitu ambavyo walisema imesababishwa, wakasema dunia hivi ilivyo ni kwa sababu ya vitu viwili vilivyokutana pamoja, alafu vikatengeneza haya mambo yote ambayo tunayaona according to wao. Bwana Yesu asifiwe sana. According to wao. Wakasema hii dunia iko hivi, ardhi tunaiona, haya maji tunayaona, ni kwa sababu kuna kitu kimoja kiliungana na chenzake kikatengeneza vitu ambavyo tunaona. Wakasema cha kwanza kulikuwa kuna gesi, alafu cha pili kukaa kuna dust au uchafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wakasema uchafu ulivyokutana au ulivyoungana na gesi ikaanza kutengeneza vitu vifuatavyo. Cha kwanza wakasema ikatengeneza hii ardhi ambayo tunayo. Bwana Yesu asifiwe. Alafu cha pili wakasema hii hewa ambayo tunaivuta ni kwa sababu ya ile gesi ambayo ilikuwepo wakati ule wa kwanza kabisa. Lakini pia wanasema na mawingu ni kwa sababu ya mvuke sijui na nini na jua na vitu kama hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wao na wengine wametoa theory nyingi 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 sana. Kwa sisi ambao tulisoma geography advance au kwa wewe ambao unasoma geography unaweza kukumbuka. Lakini tutoke huko. Nilikuwa tunajaribu kukuonyesha ni mtazamo upi ulioko ndani ya wanadamu kuhusiana na hii dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutoke huko. Tuingie katika Biblia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuingie katika maandiko. Ukisoma kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza, mstari wa kwanza, Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Tafsiri ya kawaida ni kwamba dunia tuliyoko au dunia tulionayo sasa hivi na vitu vyote ambavyo viko ndani ya hii dunia viliumbwa na Mungu. Viliumbwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wao ni mtazamo wao wa kibinadamu, lakini Mungu mwenyewe anasema dunia tuliyoko sisi watoto wake na vitu vyote ambavyo tunaviona katika macho haya ya kimwili ni viliumbwa na yeye peke yake. Sasa katika namna ambavyo Mungu alikuwa anaumba hivyo vitu vyote na dunia hii ambayo tunayo, alimuumba mtu mwenye mwili ambaye ni mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Natamani unisikilize sana kwa makini. Yaani usiponielewa hapo mwanzoni, mbele hautanielewa. Baada ya Mungu kuumba dunia na vitu vyote vilivyoko ndani, akamuumba mtu mwenye mwili ambaye ni mimi na wewe. Na lengo la Mungu kutuumba sisi, makusudi yalikuwa ni mengi sana. Lakini moja kati ya kitu ambacho Mungu alikuwa anatarajia kutoka kwetu ni sisi tuweze kutimiza yaliyo mapenzi ya Mungu Baba kutoka mbinguni yaje wapi? Duniani. Kitu ambacho Mungu alikuwa anatamani kwamba amewaweka wanadamu duniani ili uungu wake ulioko mbinguni upate kudhihirika duniani kwenye uwepo wao au kwa ajili yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ule uwepo wa Mungu, nguvu ya Mungu iliyokuwepo mbinguni, Bwana aliamua amweke mwanadamu duniani ili ule udhihirisho wake na ukuu wake na nguvu zake zipate kuonekana katika hii dunia tulio nayo. Ilikuwa ni moja kati ya kusudi ambalo Mungu alimweka mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kichwa chetu cha na somo letu linasema iokoe dunia kwa kuziishi njia za Mungu. Unaweza kuwa unawaza njia za Mungu ni njia za namna gani? Naposema njia za Mungu nikanapata maana tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kwanza inasema njia za Mungu ni aina ya maisha ambayo Mungu amempa mwanadamu, na aina ile ya maisha ambayo Mungu amempa mwanadamu, yale maisha yapate kutimilika katika hii dunia ambayo tupo. Maana ya pili, njia za Mungu ni kusudi la Mungu ambalo kaliweka ndani ya mwanadamu, afu lile kusudi aliloliweka ndani ya mwanadamu liweze kutimia katika hii dunia ambayo tupo mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tukisoma kitabu cha Yeremia ile sura ya kwanza mstari wa 5, tutakutana na maneno ambayo Bwana alikuwa anamwambia Yeremia ya kwamba kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Alafu anamalizia, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Manake kitu ambacho Yeremia aliitiwa hapa duniani, au njia ya Mungu iliyokuwa ndani ya Yeremia, ni Yeremia kuwa nabii wa mataifa akiwa katika hii dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Njia ya Mungu ambayo ilikuwepo ndani ya Yeremia ni yeye kuwa nabii wa mataifa. Manake ndilo kusudi ambalo Mungu alimpa na aliishi na alitimiza hapa duniani. Na ndivyo hivyo hivyo ilivyo kwetu sisi, kwamba Mungu alituumba ili mtu mmoja awe mwanasiasa mkubwa hapa Tanzania, ili mtu mmoja awe lecturer mkubwa hapa Tanzania, ili mtu mmoja awe mwanasheria mkubwa hapa Tanzania, ili mtu mmoja awe daktari mkubwa hapa Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Na kama Yeremia amezaliwa alafu asingepita katika njia ya yeye kuwa nabii wa mataifa, mpaka leo hii tusingemsoma Yeremia. Haleluya watu wa Bwana. Haleluya watu wa Mungu. Kama Yeremia asingepita katika njia ambazo Yesu au Mungu amemfanya yeye kuwa nabii wa mataifa, yamkini amezaliwa, amekuwa, akaenda kusomea udaktari, alafu akaingia kuponya watu, mpaka leo tusingeelewa namna ipi ambayo kilikuwa kitu gani ambacho kilikuwepo ndani ya nani? Ndani ya Yeremia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Yamkini angezaliwa Yeremia alafu angeenda kufundisha madarasani, kufundisha sekondari au vyuoni, mpaka leo kusudi ambalo Yeremia lilikuwa limewekwa ndani yake lisingetimia. Kwa nini tunamsoma Yeremia mpaka sasa hivi? Na kwa nini tunamshuhudia Mungu kwa matendo makubwa ambayo aliyafanya kupitia Yeremia? Ni kwa sababu Yeremia alitembea katika njia ya Mungu ambayo aliiweka ndani yake hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe watu wa Bwana. Tumesoma kitabu cha Mwanzo ile sura ya 6 na ule mstari wa 12. Kabla sijakupeleka kwenye mstari wa 12, ngoja nianze kukupa dondoo chache kuanzia mstari wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini Mungu aliyanena maneno haya kwenye mstari wa 12? Kitu gani ambacho kilitokea huko juu? Wangapi tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe sana. Ukianza mstari wa kwanza, Biblia inasema kulikuwa kuna wana wa Mungu walioko duniani, waliokuja duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu hawa wana wa Mungu, Biblia inasema kwamba waliwapenda mabinti za wanadamu. Na hawakuishia tu kuwapenda, waliishia pia na kuwaoa na kupata watoto nao. Bwana Yesu asifiwe. Ukianza mstari wa kwanza utakutana na hizi habari. Hawakuishia tu kuwapenda, wakaishia pia kupata watoto pamoja na wana au mabinti za wanadamu. Na kile kitu ambacho kilifanyika au kile kitu ambacho kilitokea, Mungu hakikumpendeza. Kwa nini? Kwa sababu njia ambayo alikuwa amemwekea mwanadamu hapa duniani na kitu ambacho alikiona mwanadamu anakifanya kilikuwa tofauti. Makusudi ambayo Mungu alikuwa amemwekea wanadamu katika nyakati zile na kile ambacho alikiona Bwana wakikifanya kilimchukiza sana Mungu. Alafu sasa natamani tuone sasa mstari wa 12 maneno ya Mungu akawa anasemaje. Rudia tena mtumishi wa Bwana.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 12.
Yes.
Bwana Mungu anasema, Mungu akaiona dunia na tazama imeharibika, maana kila mwenye mwili amejiharibia njia yake duniani.
Ndio. Ukisoma kwa utulivu unakuja kuelewa dunia haikuharibika kwa sababu uwepo wa Bwana haukuwepo. Dunia haikuharibika kwa sababu nguvu za Mungu hazikuwepo. Dunia haikuharibika kwa sababu Roho Mtakatifu hakuwepo duniani. Lakini nasema dunia iliharibika kwa sababu ya wanadamu waliziacha au waliziharibu njia ambazo Mungu alikuwa amewawekea ndani yao kuziishi hapa duniani. Mtumishi wa Bwana, ni neno ambalo sio geni kwako. Mimi mwenyewe nimelisikia sana mpaka leo ya kwamba tunasema leo kwamba dunia imeharibika. Mpaka hivi leo ni maneno ambayo tunazungumza. Dunia imeharibika sana. Au unasikia huko wanasema dunia imeharibika sana. Vijana sasa hivi wamekengeuka. Watoto sasa hivi wamekengeuka. Alafu mbaya zaidi kuna watu wanasema dunia sasa hivi si kama dunia ya zamani. Maisha ambavyo yalivyo sasa hivi ni tofauti na maisha ambayo sisi tulikuwa tunaishi. Vitu vingi vimeingia ndani ya hii dunia. Ni maneno ambayo tumekuwa tukiyatamka na mengine kuyasikia kwa watu. Lakini Bwana anasema dunia aliona imeharibika au imeharibika kwa sababu ya mwanadamu aliharibu njia zake mwenyewe. Mpaka leo hivi tunaona dunia haijakaa sawa mpaka leo. Na sasa kama itakuja kukaa sawa kama kutakuwa kuna mwanadamu yoyote yule ambaye mpaka leo anaishi katika njia ambazo si za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kuna watu ambao waliumbwa ili waje kuwa viongozi bora sana katika nchi yetu ya Tanzania, nichukulie mfano, au katika dunia hii. Ni njia ambayo Mungu aliiweka ndani yao kabla hata hawajazaliwa. Kwa tafsiri nyingine, maana ni kusudi ambalo Mungu aliliweka ndani ya hao watu kabla hata hawajaja katika hii dunia, hawajazaliwa. Lakini cha ajabu, huyu mtu alipoingia katika hii dunia, kutokana na mazingira na dunia jinsi ilivyo, ni mtu ambaye amewekwa au kaitwa awe kiongozi mkubwa hapa duniani, ili katika nafasi yake ya uongozi watu wamuone Mungu kupitia uwepo wake. Ukuu wa Mungu upate kuonekana kupitia ile nafasi ambayo amesimama. Lakini huyu mtu alipozaliwa, akili yake mpaka leo anawaza kuwa daktari. Mtumishi wa Mungu, kuwa daktari sio mbaya, wala sio dhambi kuwa daktari. Lakini ndilo njia ambayo Mungu anataka wewe uipite hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa mwanasheria sio dhambi. Lakini je, ni njia ambayo Bwana anahitaji au amekuwekea wewe upite hapa duniani? Kuwa mtumishi au kuwa mchungaji sio dhambi. Lakini je, ndiyo njia ambayo Bwana aliiweka ndani yako kabla hujaja hapa duniani? Bwana akasema dunia imeharibika kwa sababu wanadamu wameziacha njia zao. Maana kwamba ingetokea mtu ambaye amesimama kwenye nafasi ambayo Mungu amemwekea aweze kusimama hapa duniani, kama dunia isingeharibika au isingekuwa hivi ambavyo hivyo leo. Ndio maana nikasema kama Yeremia angekuwa duniani afu asingekuwa nabii wa mataifa, lakini angekuwa mganga mfawidhi wa wilaya fulani, hivi kile kitu ambacho kilidhihirika, ukuu wa Mungu ambao ulidhihirika ndani ya Yeremia ungetokea? Usingetokea. Watu wasingepona. Watu wasingemjua Mungu kupitia Yeremia. Kwa nini? Kwa sababu angekuwa hajasimama kwenye nafasi ambayo alitakiwa yeye asimame. Bwana Yesu asifiwe. Tusome kitabu cha Luka ile sura ya 19 na mstari wa 8 mpaka wa 10. Twende haraka haraka kidogo.
Kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 19 mstari wa 8 mpaka mstari wa 10. Neno la Mungu inasema, Zakayo akasimama akamwambia Bwana,
Ndio.
Tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimenyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara nne. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu.
Ndiyo. Mstari wa 10.
Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Baada ya dunia kuharibika, kwa sababu ya njia za wanadamu zimeharibika pia, kitu ambacho Mungu alikifanya ni kumtoa mwanae wa pekee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya wanadamu kushindwa kusimama katika njia na makusudi na mapenzi ya Mungu, kitu ambacho Mungu alikifanya ili awarejeshe hawa watu kwenye njia ambazo amewawekea, alimtoa mwana wa pekee Yesu. Kati ya kusudi ambalo Yesu alikuja nalo kwa ajili yetu sisi, katika yote ambayo aliyafanya, mojawapo ilikuwa ni kumrejesha mwanadamu katika njia. Ilikuwa ni kumrejesha mwanadamu aliyepotea arudi katika njia na kusudi ambalo Mungu alimwekea tangia alipokuwa hajatoka tumboni mwa mama yake. Moja kati ya kazi ambayo Yesu alikuwa nao ni kuwarudisha watu kwenye njia zao, kuwarudisha watu kwenye mapenzi ya Mungu, kuwarudisha watu kwenye makusudi ya Mungu hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ngoja tuone alifanyaje. Ngoja tuone alifanyaje. Tusome kitabu cha Marko ile sura ya kwanza na ule mstari wa 16 mpaka 17. Ninatamani unielewe sana kwa sababu mimi ndio naenda kumaliza. Mimi ndio naenda kumaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Moja kati ya kazi ambayo Yesu alikuwa nayo alipokuja hapa duniani ni kuwarejeshea watu, kuwafanya watu wayajue mapenzi ya Mungu, kuwafanya watu wayatimize mapenzi ya Mungu hapa duniani. Na wakati ambapo alikuwa anaanza utumishi wake, alikutana na watu wawili ambaye ni Simoni na ndugu yake Andrea. Na wakati huo ambapo anawakuta hao watu, aliwakuta watu hao ambao wako bize katika shughuli zao za uvuvi wa samaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ni watu ambao walizaliwa hawakuwa hawajui kilichokuwa kimo ndani yao, walikuwa hawafahamu. Yaani tangia utoto wao mpaka ule mwaka ambao Yesu anawakuta walikuwa hawajui kitu gani ambacho kimewafanya wawe hupo duniani. Maana Yesu wakati anakuja aliwakuta wako busy kwenye kazi zao za mikono. Na ndivyo hivyo hivyo katika maisha yetu, kabla Yesu ajaje kwenye maisha yetu tulikuwa busy sana sisi. Kabla hatujaokoka tulikuwa busy sana na dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Akili zetu zilikuwa zinatawaliwa. Baada ya masomo mimi nitafanya kazi gani? Nikikuuliza hapo wakati upo mtoto ulikuwa unapenda kuwa nani? Kuna wale wanasema nilikuwa napenda kuwa daktari, mwingine pilot, mwingine mwendesha mameli makubwa, magari makubwa. Mwingine anasema ndoto yangu ilikuwa niwe traffic. Kila mtu alikuwa ana nafasi yake wakati ule alipokuwa anakuwa. Na si kwamba alikuwa anakizungumza kile kitu anakifahamu. Ni kitu ambacho katika hali ya kimwili anakipenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kabla Yesu hajaja kwenye maisha yetu, tulikuwa busy sana na dunia. Tulikuwa tunawaza vitu vingi kuvifanya, tulikuwa tunawaza vitu vingi kuvitenda. Lakini Biblia inasema Yesu alipowakuta hao watu, Simoni na ndugu yake Simoni na Andrea, aliwakuta wako busy na samaki. Hawaelewi chochote. Yaani wao hawaelewi kwa habari ya utumishi. Hawataki kusikia kwa habari ya utumishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho alikifanya Yesu au kitu ambacho alikitenda Yesu kwa watu wawili, tunakiona katika mstari ule wa 17. Biblia inasema hivi, Yesu akawaambia, njooni mnifuate, nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Alifanya vitu viwili, alitenda vitu viwili, aliongea vitu viwili vya msingi sana, ambavyo hivi vitu viwili anaenda kuongea na sisi leo mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Ili uweze kuwa na mtu ambaye utaweza kuiokoa hii dunia, kama somo letu linavyosema, ili uweze kuwa mtu ambaye una ticket ya kuweza kuibadilisha hii dunia jinsi ilivyo na ikawa vile ambavyo Mungu anataka, lazima uwe na vitu viwili. Lazima uwe na vitu hivi viwili. Kitu cha kwanza, Yesu akawaambia, njooni mnifuate. Njooni mnifuate. Jambo la kwanza ambalo linaweza likamfanya mwanadamu mwenye mwili au mtu mwenye mwili aweze kutimiza mapenzi ya Mungu hapa duniani, cha kwanza ni lazima awe amemfuata Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Tumpigie Yesu makofi. Ili mapenzi ya Mungu yaweze kutimilika hapa duniani katika umri wako huo na maisha hayo hayo uliyo nayo, lazima uweze kumfuata Yesu, kumpokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kuna mtu anaweza kana waza, mbona hichi kigezo ninacho? Mbona mimi nimempokea Kristo? Anawaza, oh, maana yake mimi naweza nikawa ni mtu ambaye nikabadilisha ulimwengu. Sikia nikwambie. Dunia hii iko hivi mpaka leo imeharibika, si kwa sababu hakuna watu ambao hawajaokoka. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tunaona majanga mengi yanainuka na matendo mengi mabaya katika hii dunia, si kwa sababu hakuna watu ambao wamempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Nisikilize kwa makini, itakusaidia. Dunia hivi ilivyo, tunaona mambo ya ajabu sana. Wanasayansi wanazidi kugundua. Juzi nilikuwa naona kuna kitu wanakivumbua, ni mitambo ya kuongeza miaka. Yaani wao sasa wameshajikabidhi uungu ndani yao. Yaani ni mwanadamu ambaye ameshajikabidhi uungu, alafu anatengeneza mitambo ya kuongeza miaka. Yaani mtu achelewe kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana haya yote yanatokea si kwa sababu hakuna watu ambao wamempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Si tuko hapa tumeketi mtumishi. Kwani kuna mtu ambaye hajaokoka hapa? Tupo wote tumeketi. Lakini kwa nini mpaka sasa hivi dunia inazidi kuharibika? Ni kwa sababu ya kitu cha pili ambacho Yesu aliwaambia Simoni na Andrea ndugu yake. Na hichi kitu cha pili ni kitu ambacho kimekosekana kwa watu wengi, hata ambao wanamjua, wamempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kitu cha pili ni hiki hapa. Baada ya Yesu kuambia njooni mnifuate, kitu cha pili akawaambia nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Dunia inaharibika na sisi watoto wa Mungu ambao tumempokea Kristo tuko duniani, si kwa sababu hatujampokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu, tumempokea. Lakini kitu ambacho kinafanya kusiwepo na mabadiliko makubwa au uwepo wa Mungu na udhihirisho wa Mungu au nguvu ya Mungu isitembee katika kiwango kikubwa hapa duniani, kwa sababu kuna mtu mmoja amempokea Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, alafu hajajua baada ya wokovu Mungu amemwekea nini aweze kufanya. Ninaongea na kijana hapa, naongea na mtu Mabadiliko yatokei na sisi watu ambao tumempokea Kristo tupo duniani. Na watu wengi zaidi tumekuwa tukijivunia miaka ambayo tumeokoka. Kuna watu kusimama kwa na wasikia vijana wanatambiana kwamba mimi na muda mrefu sana kwenye wokovu. Mimi nakwambia wewe umeokoka miaka 2000 na ngapi? Akasema sijui 2015. Akasema muona sasa wewe bado mchanga. Mimi 2005. Yaani niwakuta wapo kabisa wako serious. Wanabishana, yani wanajivunia kwa habari ya muda, kukaa muda mrefu kwenye wokovu sio dhambi, mtumishi wa Mungu. Lakini umekaa muda mrefu kwenye wokovu, maisha ambayo umeanza kuyaishi au maisha ambayo ulianza kuyaishi baada ya wewe kumpokea Kristo, mpaka leo umepita katika njia ambayo Yesu anataka wewe upite. Umepita mpaka leo hii mtumishi umekaa. Je, maisha ambayo unaishi, nafasi ulionayo kazini, biashara ambayo unaifanya, huduma ambayo unaifanya, je, ni njia ambayo Yesu alikupa baada ya wewe kumpokea? Dunia mpaka leo imeharibika si kwa sababu watu ambao tumempokea Kristo hatupo. Tuko tena tunavaa vizuri sana. Lakini bado kila wakati, kila siku vitu vingi vinazidi kuinuka.
Si kwamba watakatifu wa Bwana hawapo, lakini kuna watu ambao wamempokea Kristo lakini hawajajua ni kitu gani ambacho Mungu anataka wao wapate kukiishi baada ya wao kumpokea. Mtumishi, Bwana hajakuokoa kwa hasara. Hii neema ulionayo ya kumpokea Kristo, kuna zaidi ya kufanya kuliko kujivunia au kuambia watu umeokoka. Kuna zaidi ya hicho. Kitu ambacho alikifanya Yesu baada ya kuambia wao wamfuate, maana ni sisi pia alikifanya kwenye maisha yetu. Alitukuta watu tunavaa vibaya, tulikuwa masharobaro sana. Aliwakuta mabinti ambao walikuwa wanavaa vibaya mtaani. Na bahati mbaya mtaa huo uliwapa majina. Wengine umemwona misi yule wa mtaa. Wakati Yesu anakuja alitukuta katika hayo maisha. Na ndivyo ambavyo aliwakuta Simoni na Andrea wapo katika hayo maisha. Lakini alichokifanya cha kwanza, aliwaambia wamfuate. Maana hata sisi tumemfuata, tulipata neema ya kumpokea yeye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Lakini neema ya kumpokea, ya kuambia watu tumeokoka, haiwezi kubadilisha dunia kama hatutapita kwenye njia ambazo Mungu anataka tupite baada ya sisi kuokoka. Mimi sikuwahi tangia nimezaliwa, sikuwahi kufikiri kama nitakuja kuwa mtumishi wa Mungu, sikuwahi. Na mpaka nasoma. Na mtu yote alikuwa akiniuliza namwambia nataka kuwa mtu fulani, lakini chembe chembe yoyote ya utumishi haikuwemo ndani yangu. Lakini kitu ambacho Mungu alikifanya baada ya kunipa neema, alianza kunitambulisha ni kitu gani ambacho nitakiwa nikiishi. Yote yale ambayo nilikuwa nayo kwenye kichwa yamekufa, mtumishi wa Mungu. Kama ningeamua kuishi vile ambavyo nilikuwa nataka, nisingekuwa hapa. Na mimi ningekuwa mmoja wa watu waliosababisha dunia hii kuharibika. Kwa nini? Kwa sababu sijasimama kwenye nafasi yangu, sijasimama kwenye kusudi la Mungu. Mtumishi wa Mungu, sio wote wameitwa kuajiliwa. Umemaliza chuo, unapambana sana kutafuta kazi. Umejua yamkini Mungu amekuwekea ujiajiri mwenyewe ili uajiri watu wengine. Hivi mtumishi, unahisi ukiajiriwa utaweza kumwajiri mtu mwingine? Yaani wewe umeajiriwa kwenye kazi yangu, alafu na wewe unasema unatafuta watu uajiri kwenye kazi yangu, unaweza? Kuna watu wanahangaika usiku, sijasema ajira ni mbaya, wanahangaika usiku na mchana kutafuta kazi, lakini haujajua yamkini Mungu amekuweka wewe ujiajiri mwenyewe ili akuletee watu ambao watamjua kupitia kazi ambayo umeianzisha, watamjua kupitia nafasi ulio nayo. Bwana amekuwekea ujiajiri ili uajiri watu ambao hawajaokoka, wakikutana na wewe waione nuru ya Kristo, wapate kumjua Kristo. Lakini unasimama usiku na mchana kuhangaika kwa sababu umeokoka, lakini bado hujajua Mungu amekuitia kuwa nani. Unapita katika njia ambayo mpaka leo haimzalii matunda Mungu chochote kile. Na mtumishi wa Mungu, kuwa mwanasiasa uliokoka sio dhambi. Bwana amekuumba na kusudi lako wewe ni akupe position ya kuwa mwanasiasa katika hii dunia ili watu wapate kumjua Mungu kupitia nafasi yako. Watu watakapokuona umesimama kwenye usiasa wako, wamfurahie Mungu wako unayemtumikia. Hata mtumishi umeitiwa huko, wewe kila siku unahangaika na unaenda kuhubiri mtaani. Kuhubiri mtaani sio dhambi, lakini ni nafasi, ni position ambayo Mungu amekupa. Mtumishi wa Mungu, kuhubiri mtaani sio dhambi. Lakini je, kitu ambacho unakifanya ndicho ambacho Mungu amekutambulisha baada ya wewe kumfuata? Kwa tunajikuta dunia inaharibika, sio kwa sababu watu waliompokea Kristo hawapo, lakini kwa sababu watu wenyewe waliompokea Kristo hawapiti katika njia za Mungu. Hivi mfano nikuulize, baada ya Yesu kuambia Simoni na Andrea mnifuate, okay, wangemfuata. Alafu kile ambacho Yesu aliwaambia kwamba nitawafanya kuwa wavuvi wa watu, wasingekuwa wanajua. Hivyo unahisi matunda yoyote yale yangetokea kwao? Nikamwambia asubuhi, nikasema hivi, kuna ile andiko ambalo huwa tunaishi ya kwamba litawapata watu ambao ni manabii wa uongo. Kuna ile andiko linasema kwamba siku inafika wakati ambao Yesu atasimama atasema hakujui. Kwa mimi sikujui mwanangu. Utaambia Yesu, mbona nilitoa pepo kwa jina lako? Mbona nilichukua Biblia nikaenda kuwashuhudia watu neno lako? Mbona nilikuwa natoa sadaka? Mbona nilikuwa nawaambia watu habari zako njema? Lakini Yesu anasema Mimi siwajui. Atakwambia hakujui. Kwa nini? Kwa sababu kila kitu ambacho ulikuwa unakifanya duniani wakati wote ule ambao ulikuwepo duniani si kitu ambacho Mungu alikuwekea ufanye. Unajikuta umepoteza muda mrefu sana kufanya hicho kitu ambacho unakifanya, alafu hakuna matunda yoyote yale ambayo Mungu anayapata. Na kitu kingine mtumishi, ukitaka kujua kitu ambacho unakifanya leo ni njia ya Mungu ambayo Mungu amekuwekea, lazima hicho kitu ambacho unakifanya kiwe na mabadiliko makubwa kwa watu wengine. Yaani ukiona unafanya kazi au umeajiriwa, alafu sehemu ambayo umeajiriwa watu wanamtukuza Mungu kupitia wewe, hapo ni sehemu sahihi. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kama unafanya huduma, unamtukuza Mungu, alafu hiyo huduma unaoifanya watu wanamtukuza Mungu kupitia uwepo wako, ni sehemu sahihi. Hiyo biashara ambayo unafanya, unaona watu wanapokuja, kuna wakati mwingine utakuta mtu anafanya, ana duka lake Kariakoo, lakini ule mtaa wote unajua kabisa pale yule mama mtumishi. Nenda kwenye ile duka la mama mtumishi. Yaani pale ahubiri wala ashiki mic, wala ashiki Biblia, lakini tu kwa sababu amesimama kwenye njia ambayo Mungu alimwekea, watu wanamuona Mungu kupitia uwepo wake. Na kama ingekuwa hivyo hivyo kwa watu wote, dunia isingekuwa hivi tulivyo. Isingekuwa hivi. Watumishi wa Mungu, dunia ni ya ovyo sana. Na Bwana alisema mwenyewe dunia imeharibiwa kwa sababu wanadamu wameshindwa kuzifuata njia zao ambazo niliwawekea ndani yao. Kumpokea Yesu haina maana kwamba basi umemaliza kila kitu. Kuna watu wengi sana walimkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao, lakini lango la mbinguni huwa linafungwa kwa ajili yao wasiingie ndani. Na walimkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi, walimpokea. Na watu wataambiwa hawajulikani na Yesu, si kwa sababu walikuwa ni manabii wa uongo, no. Kwa sababu wamepata neema ya wokovu, halafu hawajaanza kutembea kwenye makusudi ambayo Mungu amewekea. Unajikuta una miaka 5, 6, 7 kwenye wokovu wako, lakini mpaka leo Mungu haujamzalia matunda yoyote ile. Yaani hakuna matunda yoyote yale ambayo Mungu amemzalia mpaka leo kwenye wokovu wako. Unajua kwa nini? Kwa sababu unaishi maisha ambayo si ambayo Mungu amekuwekea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana akaniambia hivi, naenda kumalizia. Akasema kawaida ya vitu vyangu, kawaida ya vitu vyangu. Akaniambia kawaida ya vitu vyangu huwa vipo katika njia ambayo kila mtu nimemwekea. Yaani mtumishi wa Mungu, unaweza kuwa unapambana, unafunga kuomba kwa habari ya mali, Mungu akupe fedha, Mungu akupe gari, lakini mpaka sasa hivi mwaka wa 5 wa 6 na hauna gari. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu gari lako lipo kwenye njia yako. Gari lako lipo kwenye katika kuliishi kusudi la Mungu. Nyumba yako kujenga ipo katika kuliishi kusudi la Mungu. Baraka zako zipo katika njia ya kuliishi kusudi la Mungu. Kibali chako kipo katika njia ya kuishi kusudi la Mungu. Na unajikuta vitu vyote hivyo mpaka leo hauvipati. Na si kwamba huviombi, unaviomba, lakini Mungu hawezi akavitoa kwenye njia ambayo amekuwekea upite ili uvikute, afu akakuletea kwenye njia ambayo haumzalii matunda. Sio Mungu, hatuna Mungu wa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na kuna wakati tunakuja na maswali. Kuna watu wanasema mimi niokoke wakati naona walokole wengi ni maskini. Unajua kwa nini wanasema hivi? Na kuna wakati ukiwasikiliza vizuri ukikaa, unaona kabisa mbona kama huyu mtu anaoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbona kama huyu mtu anaoja? Ukikaa ukiangalia ni kweli tumempokea Kristo, lakini hakuna matunda ambayo tunayaona kwenye maisha yetu au kwa Mungu, kwa sababu tu hatujaishi maisha ambayo Mungu anataka tuweze kuyaishi. Mtumishi wa Mungu, Mungu anahitaji uwe daktari, amekuweka uwe daktari, ila mpaka leo umekazana na maakaunti na mahesabu mpaka leo. Mtumishi wa Mungu, Mungu alikuita na amekuwekea huduma ya uchungaji ndani yako, lakini mpaka leo umekazana kwenye maposition ya kuwa kiongozi, mwanasiasa. Mimi mwanasiasa, mimi mwanasiasa. Na tunavyozidi kukaa bila kusimama kwenye nafasi ambazo Mungu ametupa, Ndivyo ambavyo tunasababisha dunia kuendelea zaidi kuharibika. Tiketi ya kwanza, tiketi tunayo kwa sababu hakuna mtu yeyote yule ambaye hamjui Yesu, hajampokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, alafu akatimiza mapenzi ya Mungu duniani, ni ngumu sana. Haiwezekani. Yaani kama una ndugu yako hajampokea Yesu na ukahisi kwamba maisha ambayo anaishi ni bomba na ni mazuri yanampendeza Mungu, si kweli. Kwa sababu kati mpango mmoja ambao Yesu alikuwa nao kabla hajawarudisha wanadamu kwenye njia zao, alianza kuwaambia wamfuate yeye kwanza. Maana tiketi ya kwanza ili tuweze kubadilisha hii dunia, lazima apatikane mtu ambaye amemfuata Yesu. Hicho kigezo sisi tunacho, watumishi hapa. Hiyo tiketi tunayo. Lakini jambo la pili, ili tuweze kubadilisha huu ulimwengu na hii dunia jinsi ilivyo na watu wake, lazima aliyemfuata Yesu aanze kutembea kwenye makusudi na njia za Mungu. Nikatolea mfano asubuhi nikasema hivi, watumishi, tunao tiketi ya kumpokea Yesu kama hivi tulivyo wote hapa tuna tiketi. Alafu nikamwambia hivi, ushaye kukata unasafiri, unaenda labda Mwanza, si ndio? Alafu ukaenda pale stendi ukakata tiketi gari la Alice. Alafu imefika saa 12, mtumishi na tiketi yako unaingia kwenye gari la ABC. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nirudie. Kuna mtu hapa alishawahi kukata tiketi ya gari la Alice seat namba 40. Alafu imefika saa 11 anaingia kwenye gari la Abiudi na anaenda kwenye ile seat namba 40 anakaa mtumishi wa Bwana. Safi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kitu gani ambacho kitatokea hapa? Una tiketi ya kusafiri, ni kweli unayo. Lakini gari ulilopanda sio lile ambalo unatakiwa ufanyaje? Upande likupeleke kule ambapo unataka kwenda. Na mbaya zaidi, umekaa kwenye siti namba 40, alafu mimi mwenye siti namba 40, alafu tiketi yangu gari ni hilo kati ya tiketi na ni hilo hilo ambalo natakiwa kulipanda, alafu nakukuta umekaa kwenye siti yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi unahisi kati ya mimi na huyu mtumishi wa Bwana ni nani ambao watamtetea? Watakuuliza, mtumishi, umekata siti namba ngapi? Namba 40. Unashika kabisa umeshikana. Mimi namba 40, msinichezee, mtaka mnitapeli. Nasikiaga wamama kwenye gari wanataka analia. Mtaka mnitapeli. Atapeliwi mtu hapa. Huko analia. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli ni siti namba 40 na tiketi unayo. Lakini nakuuliza, kwani ulikata gari gani mtumishi? Mimi nilikata ardhi. Si ardhi kabisa kwenda Mwanza. Sasa mtumishi, hili sio gari la ardhi. Hii ni ABC, hujasoma hapo. Hayatoka. Utatoka au utatoka? Alafu utakuta muda ambao unatoka ni muda ambao kama ni saa 12 na dakika 5 gari la ABC limeshaanza kuondoka linaenda mkoani. Bwana Yesu asifiwe. Hapo bodaboda hawezi, bodaboda hafikii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hata unatamani kukimbia lakini huwezi. Sasa katika namna ya kibinadamu jinsi ambavyo haiwezekani, pia hivyo hivyo kubadilisha ulimwengu haiwezekani kwa mtu ambaye amempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, alafu akaanza kupita njia ambayo si ya Mungu. Wangapi wamenielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Haiwezekani una tiketi ya kumpokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, alafu gari ambayo unatakiwa kulipanda ni ardhi mtumishi. Huduma yako au ili Mungu adhihirishe ukuu wake ndani yako ni kwenye masuala mazima ya siasa, alafu mtumishi wa huko busy unafundisha wanafunzi wa sekondari. Alafu baadaye baada ya miaka 200 unakaribia kuzeeka, ndio unakuja kujua kumbe Mungu hakunitia kuwa mwalimu, alinitia kumbe kuwa mwanasiasa. Alafu unakuja kujua mwaka mmoja, rest in peace kamanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Unajikuta umepoteza miaka mingi sana, unajizalia, maana hiyo ni kujizalia matunda yako mwenyewe, lakini haujamzalia Mungu matunda yoyote yale. Bwana Yesu asifiwe sana. Dunia tulionayo inatusubiri, na inasubiri watu ambao tayari wameshamfuata Yesu. Haiwasubiri watu ambao hawajamfuata Yesu. Inawasubiri watu ambao tayari wameshampokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao. Lakini kitu kingine, Inawasubiri pia wale watu ambao baada ya kumpokea Yesu wameanza kutembea kwenye nafasi zao. Kama mtu ameitwa kuwa nabii, basi ameanza kutembea kwenye unabii. Kama mtu ameitwa kuwa mwalimu, basi ameanza kutembea kwenye ualimu. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Naomba tusimame.